Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nikwambie kwamba nchi zote duniani, labda nikupe mfano wa Zanzibar. Zanzibar tuna bandari pale na ndio inaongeza pato lote. Ukienda ofisi ya TRA au ukienda ZRB unataka kumuona na kamishna, humuoni kamishna, unaambiwa nenda, yuko Ikulu. Kila siku kamishna wa TRA na ZRB lazima karipoti kwa rais. Rais anataka kujua umekusanya kiasi gani, unategemea kukusanya kiasi gani, na rais anakuambia no, this time tunataka kama ukaambia nitakusanya wiki hii nategemea kukusanya milioni 600, akwambia hapana, tunataka lazima kusanye milioni 700. Piga ua, utajua pa kuzipata, lakini lazima upate milioni 700. Kila siku kamishna TRA lazima karipoti kwa president. Sasa na nchi zote duniani lazima uwe karibu. Leo pahali kwenye moyo kama huu, rais unaondoka, waziri mkuu na serikali yote, halafu unawaachia wafanyabiashara hapa. Maanake wafanyabiashara sasa hivi watacheza dili moja kwa moja na macustom officer pale na makamishna wa TRA. Hakuna uoga, hakuna wasema paka akiondoka panya utawala. Leo rais yuko hapa hapa, mkuu wa mkoa akapitisha kontena 20 pale. Je, rais akiondoka itakuwa hali gani? Rais yuko hapa hapa, mkuu wa mkoa kapenyeza kontena 20. Sasa rais leo akiondoka nani atamzuia? Watu wataingiza makontena 100 kwa 100 bila ushuru, hakuna mtu anajua. Kwa hivyo ni hatari kubwa sana hii hatari.
Asante. Kama kuna maswali mengine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.